Alafu tukasikie kutoka Bwana na tuombe pamoja. Tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana ambayo tumekuwa nayo kila wakati. Bwana, ukatukumbushe sisi ni wana wako tuliokombolewa kwa damu iliyomwagika pale msalabani, ili tuweze kuitwa wana wako, wana wako ambao tunafaa kila wakati kuonyesha ulimwengu ya kwamba sisi tuna ushirika na wewe, na kwa sababu hiyo tuko na ushirika sisi kwa sisi. Ukatukumbushe Bwana. Na wakati Bwana tunapoingia kwenye neno ambalo umetuandalia siku ya leo, Bwana ukanene na mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Vile ambavyo tunaona pale, tunazungumzia kuhusu wito, tunazungumza kuhusu wito. Ni vipi ambavyo naweza kutambua wito wangu na wewe pia unaweza kutambua wito wako. Amen. Mwambie mwenzako umeitwa. Mwambie mwenzako umeitwa. Je, wajua umeitwa? Wakati mwingine tunasahau tukifikiria kwamba walioitwa ni wale ambao are serving in the fivefold ministries ambazo zimetajwa katika Biblia, the apostles, the teachers, the evangelists, the pastors. Sasa lakini kila Mkristo ameitwa. Mwambie mwenzako, je, wajua umeitwa? Haujaitwa uwe abiria. Mwambie mwenzako haujaitwa uwe abiria. Sawa? Haujaitwa kuwa shabiki. Mwambie mwenzako haujaitwa kuwa shabiki. Umeitwa kuhudumu. Mwambie mwenzako umeitwa kuhudumu. Umeitwa kuhudumu. Kila mmoja wetu ameitwa. Wito wa kwanza ambao ulifanyika ni effectual calling, ile ambayo ilituita kwa wokovu. Sawa sawa. Sisi ambao Bwana ametuchagua kabla hata ulimwengu kuumbwa, tushachaguliwa na kwa wakati wa Mungu mwenyewe tukaweza kuitwa na kuitwa wanawake kwa njia ya wokovu. Amen. Tuliitwa. Baada ya kuitwa na kuingia katika nyumba ya Mungu, Mungu hajatuita tuwe mashabiki, Mungu hajatuita tuwe abiria. Mungu ametuita ili sote tuwe wahudumu. Amen. Ni vipi ambavyo tunaweza kutambua wito huu? Tumesomewa katika kitabu hicho cha Exodus. Hiyo kweli iko kwa text. Hivyo asante. Musa aliishi kwa miaka 120 na Mungu akapanga miaka yake in three stages kwa sababu ya wito ambao amemwita. The first 40 years aliishi katika kasri ya mfalme Farao, in the palace as a prince. Na muda huo ulipofika, Mungu akasababisha atoroke, na alipotoroka akajipata jangwani, na kule jangwani akapata kuoa Zipora binti ya Yethro ambaye alikuwa kuhani wa Midiani. Na muda wake the second 40 years ilipoisha, Mungu akamsababisha tena aondoke huko, akarudi back to Farao. The next 40 years alikuwa hapo kwa Farao akivurugana na Farao na kuwaongoza kutoka Misri kuwaelekeza kwenye nchi ya ahadi. God prepared Moses for what he called him to do. Amen. Kama angelelewa katika kasri ya mfalme Farao, hangeelewa lugha ya Firauni wakati ameitwa na Mungu. Na kama hangekuwa kwenye jangwa akichunga kundi ya Yethro, hangeweza kuongoza wana wa Israeli katika jangwa kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Mwambie mwenzako, Mungu amekuita na amekuandaa. Kila mtu ako na safari yake. Amen.
Halafu tunaona hivi wito wa Mungu katika maisha yangu na yako si jambo rahisi. When God calls you, si jambo rahisi. Ni vizuri umjue huyo Mungu akuitaye, na tena ni vizuri kuelewa na kukubali Mungu anapokuita na kujidhihirisha kwako. Musa tunamwona alikuwa very curious, he was very curious, eh? Alikuwa anachunga, alafu akaona moto kwenye kichaka na moto hauendelee kumaliza hicho kichaka. So akashangaa, this is interesting, si nisongie pale nione. A typical Kenyan. Unajua, I was in Eastleigh nilikuwa Nairobi alafu nilikuwa Eastleigh on Friday. So kukalipuka gurudumu moja wa lori. Pa! Wakati wa kwanza wa Kenya wakashtuka na wakakaa chini. After 1 minute kila mtu anakimbia pale, ni nini ambayo imetendeka? You know that is the Kenyans, huwezi ukawazuia kwenda kuona hata mahali kuna hatari. Kuharibika huko mbele sawa, lakini wacha wafike. Ndivyo Musa alivyofanya. Alipofika hapo ndipo alipokutana na Mungu. A very good curiosity. Wapendwa, hili mimi na wewe tuweze kutambua wito wetu, ni lazima tukubali kutayarishwa na Mungu, kukumbushwa na kuwezeshwa. Ambia mwenzako utayarishwe, utayarishwe, ukumbushwe, uwezeshwe, ndipo wito wako utakapokamilika. Pamoja na kuangalia maisha ya Musa, pia tunaona maisha ya Yusufu mwana wa Yakobo na Samueli. Yusufu aliweza kupitishwa mambo kadha wa kadha. Mtoto ambaye alikuwa amependwa sana na babake, baada ya hiyo akakuwa mtumwa, baada ya kuwa mtumwa akawa mfungwa. Alipotoka kutoka mfungwa akawa waziri mkuu. Kama hangekuwa mtumwa hangefungwa, na kama hangefungwa huyo yule ambaye alifungwa na yeye mfalme angewahi kumjua. In other words, wakati mwingine unasema ya kwamba pengine tunaweza kuuliza kwa nini Mungu aliruhusu huyo mke wa Potifari kumkosea Yosefu hivi. It is still in the plan of God. God orchestrated that one to happen such that Mungu aweze kutimiza lengo yake mwenyewe katika maisha ya Yusufu. Amen. Unaweza kupitia mambo, lakini ujue kwamba katika hayo yote Mungu hutenda kwa wema vile ambavyo Romans inavyotuambia. Naye Musa akazaliwa wakati ambapo Farao ametoa amri ya watoto wote wa kiume wauawe. Mamake akamtupa kwenye Nile. Binti wa Farao akikuja kuogelea akampata, akawa mtoto wa binti wa mfalme. Baada ya hiyo akawa mkimbizi. Katika hali yake ya kuwa mkimbizi akakuwa mchungaji wa kondoo, na baada ya kuwa kiongozi wa kondoo, mchungaji wa kondoo, Mungu akamuinua na kumfanya kiongozi wa Waisraeli, kuwatoa kutoka utumwani, kuwaelekeza kwenye nchi ya ahadi. Samueli akawa mtoto wa ahadi. Mamake kwa ajili ya kutimiza nadhiri yake mbele ya Mungu akamweka wapi? Pale kwenye nyumba ya Mungu, na akawa na Heli, akaitwa akiwa pale. Mungu akimwita Samueli, Heli hakusikia, lakini walikuwa pamoja. Imagine Mungu akikuita, wito ni wa kipekee. It's personal. Calling is a personal issue.
Alafu baadaye Mungu akamuinua akawa one of the greatest prophets and the greatest, greatest judges in Israel. Amen. Sasa wapendwa, hili Mungu akuite ili uweze kutambua wito wako wa Mungu, ni lazima kukubali utayarishwe na Mungu mwenyewe. Amen. Wakati mwingine kutayarishwa si jambo rahisi. Kutayarishwa ni jambo ambalo ni gumu mno. Hebu acha tuangalie Yeremia nabii wa Mungu. Mungu akamwambia hivi katika sura ya kwanza mlango wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nikakuweka kuwa nabii ya mataifa. Mungu akikuita tayari alikujua hata kabla hujaingia kwenye tumbo ya mamako, na hata utakapo, kabla hata hujatoka kwa tumbo ya mamako, kama alivyomfanyia Yeremia, atakutakasa kukutayarisha kwa njia ambayo atakutumia. Amen. Wajua kwamba umeitwa? Every Christian has been called to ministry. Na kila mtu atawajibika mbele ya Mungu, kwa sababu kila ambacho Mungu ameweka ndani yako, Mungu anataka kukitumia. Amen. Katika Efeso mlango wa 4 mstari wa 14 na 12, Mungu ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. The fivefold ministries. Unaweza kuwa hata usiwe moja ya hao, lakini kuna nafasi Mungu anataka utende katika nyumba ya Mungu. What is your place in the house of God? Amen? What is your place in the house of God? Si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe mwinjilisti, si lazima uwe nabii, si lazima uwe mtume, si lazima uwe mwalimu. Lakini nafasi yako katika nyumba ya Mungu ni gani? Tafadhali tafuta nafasi hii. Kwa sababu gani? Hili hao walioitwa na kuandaliwa na Mungu wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi ya huduma. Kazi yetu wachungaji, wazee wa kanisa, sisi ni kuwatayarisha nyinyi vile ambavyo Mungu ametutayarisha, nasi pia tuwatayarishe kwa kazi ya huduma. Amen. Watu wa Mungu kazi yao ni kufanya nini? Kumhudumia Mungu. Kazi yako ya kumhudumia Mungu ni nini, hata kama wewe hauko kati ya watano? Amen. Ukitayarishwa kwa kazi ya huduma kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujenga kanisa. Nafasi yako katika ujenzi wa kanisa ni nini? Tazama katika Biblia yote ambayo nimesoma, miaka 4 ambayo tumekuwa Machakos kusoma Scott. We are 3 Scott alumni in this house today. Mimi, Reverend Mike and the wife. Umewahi kuona katika ecclesiology nafasi ya mtu kubomoa kanisa? Lakini kuna nafasi watu wameitwa ya kujenga kanisa. Amen. Tumeitwa kujenga kanisa. Katika Wakristo wa Korintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27, Paulo akaandika hivi: ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa Mungu alipowaita. Anazungumzia Wakristo wa Korintho. Mungu alipowaita kwa wokovu, kwa sababu Mungu akikuita ukiwa katika mwili wa Kristo, wewe ni kiungo muhimu sana, na kila kiungo kina huduma chake. Si wengi mlikuwa na hekima kwa kipimo cha kibinadamu, si wengi mlikuwa na vyeo, na si wengi mlikuwa idhaa jamii wa jamii za kifahari. God calls humble people and equip them. God calls you, then qualifies you. Amen. What you are before the calling of God doesn't matter, but what matters is what you are after God calls you. Mungu anapokuita kwa njia yake mwenyewe, Anakubadilisha. Anafanya nini? Anakutayarisha kwa kazi yake. Amen. Akasema, lakini Mungu alichagua vitu ambavyo huhesabiwa kuwa vya kijinga ulimwenguni ili awaibishe wenye hekima. Imagine, Jesus was a scholar in his own right. Lakini wakati alipowaita wanafunzi wake, hakuita maprofesa. Aliwaita nini? Watu wa kawaida. The fishermen, kulikuwa na tax collector mmoja pale na watu wa kawaida, and none of them alikuwa anatoka katika familia iliyokuwa inatajika. Lakini neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hao watu walitenda mambo ya ajabu. These illiterate men turned the world upside down for Christ. Amen. Mungu hahitaji huwe umeinuka sana ili akutumie, ndugu yangu. Mahali nafasi Mungu amekuweka, anajua, kwa maana tayari amekuchagua kabla hata hujazaliwa, na yeye mwenyewe anataka kukutayarisha akutumie. Kinachohitajika ni mimi na wewe tuseme, Bwana nipo, nitumie. Amen. Here I am, Lord, use me. We are seated under a shelter. God used Anderson. Hii kanisa ijengwe hapa. This church is seated in a big compound. God used Moi to relocate Ministry of Livestock huko chini ndio tupewe hivyo. We did not contribute. Somebody else did it. Hivyo hivyo mimi na wewe tumekombolewa. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Huu ni nani ambaye alitumika katika kujikomboa? Sisi wote we are sinners. Ambia mwenzako wewe ni mwenye dhambi. But you are an elevated sinner ambaye anaitwa forgiven sinner. Unajua wewe ni mwenye dhambi, lakini kati ya wenye dhambi wewe umefanya koblo, ukawekewa title ya forgiven. Sawa? Tunaelewana? You are just an elevated sinner ambaye Mungu akikuona haoni hiyo dhambi zangu chafu zote, lakini anaona damu ya Kristo ambayo imemwaga msalabani kwa sababu yangu. Kwa hivyo wapendwa, wacha tumtumikie Mungu katika nafasi ambayo tuko nayo. You know what? Siku ambayo utafunga macho na siku ambayo mwili wako utakuwa baridi, siku ambayo watu watakuzunguka wakilia kwa sababu umewaacha, hautamtumikia Mungu. Ya? Wakati ambapo utavalishwa nguo na utaoshwa na mwingine, utabebwa na wengine, utafunikwa chini ya ardhi, hutakuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, ukamtumikie Mungu bado ungali unapumua, na usitazame wengine wanasema nini, wengine wanafanya nini. Amen. Kwa sababu wito wangu ni wangu, hauna uhusiano na mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu ni wito wangu na hauna uhusiano na mwingine. Ndugu yangu, dada yangu, mtumikie Bwana, kwa maana tumeitwa sote. Jambo la pili ni kukumbushwa. Tunaona katika kitabu cha Kutoka mlango huo wa 4, mlango huo wa 3 mstari wa 4 kuelekea chini, Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Musa amegeuka kukiangalia kichaka, akamuita pale kichakani, Musa, Musa. Musa akaitika, naam, nakusikiliza Bwana. Je, wasikia sauti ya Mungu?
Go before the Lord. Be still before the Lord ndio usikie sauti ya Mungu. Huenda Bwana amekuita siku nyingi, lakini umejizungusha na kelele nyingi, au wewe mwenyewe unatoa kelele nyingi mpaka hata huna nafasi ya kusikia kile ambacho Mungu anakuita utende. Listen to the Lord. Mimi na nasikiliza, alafu Mungu atakudhihirisha akasema hivi, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Those who are readers of the scripture know that the father of Abraham was a devout person. Alikuwa mtu ambaye alimcha Mungu. Mungu sasa anasema, I am God of your father. Akiongea na Musa, I am God of your father. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atajidhihirisha kwa watoto wangu kusema mimi ni Mungu wa babako Diba. Ni maombi yangu ya kwamba God will bless, call my children on account of my ministry to you. Lakini akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu amemkumbusha Musa akimwita ya kwamba yeye ni Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimekisikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Sasa nitakutuma kwa Farao ili uwatoe watu wangu. Imagine, I can feel what Moses was feeling. Just the other day, nimeua Misri na nikatoroka nikawa mkimbizi. Yeah? Imagine. Alafu then you are told to go back to the same place. Lakini Mungu akamkumbusha ya kwamba mimi ni yule yule ambaye babako alikuwa akizungumza. Mimi ni yule yule ambaye ni Mungu wa babako Abrahamu, babako Isaka, babako Musa. Akamkumbusha. Akamwambia sasa mimi ni huyo niliyowatuma watu wangu kwenda Misri. Sasa nimewakumbuka, nataka kuwarudisha na nataka kukutumia kama chombo changu teule ya kwenda kuwaleta watu wangu. Katika mlango wa kwanza mstari wa 10 wa Petro wa kwanza, Petro ananena hivi na Wakristo, the Christians in diaspora. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, fanyeni bidii zaidi kufanya wito wenu mlioitiwa na Mungu uwe jambo la kudumu katika maisha yenu. Kama mkiishi namna hiyo, hamtaanguka kamwe. Amen. It is there. Tusome pamoja sisi wote. Kwa hii sasa tutafanya hivi. Kwa hiyo basi, usiweke jina ya ndugu zangu, weka jina yako. Kwa hivyo basi, Diba, fanya bidii zaidi. Sasa kila mtu aseme akisoma hiyo mahali ya ndugu yake, alafu urudishe ikae single ikikuzungumzia. Kwa hivyo basi, Diba, fanya bidii zaidi kufanya huo wito wako ulioitwa na Mungu uwe jambo la kudumu katika maisha yako. Kama ukiishi namna hiyo, hautaanguka kamwe. Jikumbushe. Amen. Kila wakati ni vyema kukumbushwa na Mungu na sisi kwa sisi kukumbushana ya kwamba tumeitwa na Mungu na hilo jambo linafaa kudumu katika maisha yetu. Na katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, kwa sababu hii Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu hii nakukumbusha ukichochee kile kipawa ulichopewa na Mungu. Hicho kipawa ulipewa kwa sababu Mungu alikuita. Amen.
Wakati nilipokuwekea mkono, this is ordained ministry. Sawa, sisi wote kuna kiwango tofauti tofauti ambayo Mungu ametuita, lakini sisi wote ni wahudumu. Amen. Maana Mungu hakutupatia roho ya woga, bali roho ya nguvu, ujasiri na kiasi. Amen. Tukamtumikie Mungu kwa nguvu, tukamtumikie Mungu kwa ujasiri, na tukamtumikie Mungu kwa moyo wa kiasi. Amen. Kila wakati tukachochee kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Amen. Na tena katika mlango wa kwanza Petro mlango wa 4 mstari wa Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 na 11, Petro tena anazungumzia hivi: kila mmoja na atumie kipawa alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali ya Mungu. Kuna neema mbalimbali ambayo Mungu ametupatia sisi kama Wakristo. Mtu akisema kitu basi na hawe kama anayesema maneno halisi ya Mungu. Amen. Tunapohubiri tuhubiri maneno halisi ya Mungu. Mtu anayetoa huduma na ahudumu kwa nguvu apewao na Mungu, ili katika mambo yote Mungu atukuzwe kwa njia ya Yesu Kristo. Sema amena. Kwa maana yeye ni mwenye utukufu na uweza milele na milele. Na kanisa alisema nini? Amen. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu ameniita, Mungu amekuita. Na Mungu akikuita na akiniita, Mungu hututayarisha. Amen. Ya pili, kila wakati Mungu hutukumbusha kuhusu wito wetu. Na jambo la tatu, hatuwezi bila Mungu. Kwa hivyo Mungu anafanya nini? Anatuwezesha. Amen. Mungu akamwambia Musa, mlango wa 3 kitabu cha Kutoka, mimi nitakuwa nawe, utawatoa watu wa Israeli na kuja kuniabudu mimi Mungu juu ya mlima huu. Hiyo itakuwa ishara kwamba ni mimi Mungu niliyekutuma wewe. Amena. Mungu anakuwa pamoja na wewe na anakuhakikishia kwamba kile ambacho amekuita, vile ambavyo amemwahidi Musa, kile ambacho alimuita Musa kufanya, Mungu mwenyewe atamwezesha. Musa atatoka nje kwenda kwa Farao kwa nguvu zake mwenyewe, lakini ataenda na kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Na atakapoenda na uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu uko pamoja naye, kutakuwa na ushindi. Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu milele, na hivyo ndivyo nitakavyokumbukwa kwa vizazi vyote. Amen. Mungu akajidhihirisha kwanza kwa Musa, akamtia moyo ya kwamba atakuwa naye hata katika mapito yake katika huduma hiyo. Na tunajua ya kwamba katika hiyo safari Musa alifaulu, si kwa sababu he was a good orator, not because he was a very powerful man, but because of the very presence of God which was with him. Amen. Wapendwa, tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ya 20, it was like a farewell speech of Paul to the church in Ephesus, kwa kanisa la Ephesus. Akasema hivi, lakini nahesabu maisha yangu kuwa si kitu cha thamani kwangu, ili mradi niweze kukamilisha wito na kazi niliyopewa na Bwana Yesu, kazi ya kuwashuhudia watu kuhusu habari njema ya neema ya Mungu. Amen. Dada yangu na ndugu yangu, adhuhuri ya leo na kuhimiza, mimi na wewe si kitu, maisha yangu na yako si kitu. Mbele ya nini? Mbele ya yaani kitu cha thamani mbele ya Mungu, lakini sisi tunafaa kuiona kama si kitu cha thamani kwetu sisi. Lakini tufanye nini? Tuweze kukamilisha wito na kazi tuliyopewa katika kazi ya Mungu, katika nyumba ya Mungu. Amen. Kutaweza kuwa na many obstructions, you know? Vitu vingi.
Lakini kile ambacho tunafaa kujua kwamba I am called, nimeitwa na wewe umeitwa, na aliyetuita anataka tutoe hesabu mbele yake siku fulani. Je, ataniita, ataniambia nini nitakapokuja mbele yake na kutoa hesabu mbele yake? Je, ataniita mtumishi mwaminifu, njoo kwangu, au mtumishi asiyeaminika, ondoka kwangu? Come faithful servant or go away unfaithful servant. Ni gani ambayo tunataka kuambiwa wakati tutakapomaliza safari yetu? Alafu 2 Timothy 4:5 tena, the book of 2 Timothy is like kitabu cha mwisho, ni wosia wa mwisho ambayo Paulo aliandika, akamwambia hivi mtoto wake wa kiroho Timotheo, na wewe uwe imara katika mambo yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza wajibu wote wa huduma yako. Amen. Leo hii nataka kuwahimiza sote ambao tuko hapa tuwe imara katika Bwana, katika mambo yote tuvumilie hata na mateso tunayopitia kwa ajili ya Injili. Tufanye kazi ya kuhubiri Injili, tutimize wajibu wetu wa huduma wa kumhudumia Bwana. Amen. Nilianza na kusema kwamba sote ni wahudumu, lakini tumeitwa kwa kiwango tofauti tofauti. Amen. Na kwa Wakolosai nikimaliza, katika kitabu cha Wakolosai kuna mtumishi alikuwa anaitwa Archipas. Aliambiwa nini Archipas? Hakikisha kuwa unakamilisha ile huduma ambayo umeipokea katika Bwana. Huduma yako ambayo umepokea katika Bwana ni gani? Huduma yangu ni yangu. Tunahudumu na wachungaji hawa, lakini huduma yangu ni yangu. Huduma ya mchungaji William ni yake, huduma ya mchungaji Michael ni yake, na huduma ya kila mmoja wetu hapa ni yako binafsi. Je, ni huduma gani ambayo umepokea kwa Bwana? Unatumia huduma hiyo au umezika huduma hiyo? Jibu unajua mwenyewe. Hakikisha kuwa unakamilisha ile huduma Bwana amekupa. Amen. Nikimaliza ni ya kwamba sisi wote tumeitwa. Tunafaa kutambua ya kwamba tumeitwa, na katika hilo jambo kile tunajua ni ya kwamba jambo la kwanza katika huduma tunafanywa nini? Tunatayarishwa. Sawa. Ya pili tunakumbushwa, na wakati mwingi Mungu anatumia mimi na wewe tukumbushane. Sawa sawa. Na ya tatu, hatuwezi kwa nguvu zetu, tunawezeshwa na Bwana alibariki neno lake. Amen.